Ufunuo ni 3 na mstari wa 20. Hii wakati inasema niko mlangoni. Yesu ako mlangoni akigogagoga, uweze kumfungulia, na ukumfungulia mtakula pamoja na yeye. Bwana apewe sifa. Yesu ako mlangoni na nikubisha anabisha. Bwana apewe sifa. Ako karibu, ako mlangoni, anagogagoga, umfungulie mkule pamoja. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambaye inaweza kuzuia wewe. Bwana apewe sifa. Yesu ako mlangoni na anagogagoga, na kuna mambo inaweza zuia wewe ati Yesu asiingie ndani ya moyo wako, ati msikule pamoja na yeye. Mambo ni mengi sana. Haleluya. Yaweza kukuzuia. Bwana apewe sifa. Ati Yesu ako mlangoni na nikubisha anabisha. Ukimfungulia, fungua mlango wa roho yako, Yesu aingie, mkule pamoja. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na tajiri moja. Kulikuwa na mtu moja aliyojenga nyumba ya kibahari na anaitwa Abunuwasi. Bwana apewe sifa. Na wakati alijenga ile nyumba akawa na shida ya kutaka pesa. Anataka pesa. Na akaona kile kitu ninaweza fanya niuze hii nyumba. Bwana apewe sifa. Nikipewa pesa ile nitapewa, nitatosheleka naye. Akapata tajiri moja. Bwana apewe sifa. Na wakati alipata tajiri moja, tajiri akakuja na akaongea habari ya ile nyumba, na Abunuwasi akakubali ile pesa aliyoambiwa. Aliongea na tajiri, na tajiri alilipa ile pesa, lakini huyu mtu ambaye anaitwa Abunuwasi akatazama na akaona kweli hii ni nyumba nimeuza, lakini kuna kitu moja alibakisha akuuza, msumari moja. Bwana apewe sifa. Msumari katika ile nyumba aliwacha pale, ati akitoka mahali atatoka anakuja na hangi vitu zake pale. Nawezi kumuuliza kwa sababu nyumba imenunua, haleluya, lakini msumari hujauziwa, msumari moja tu ukawa mahali pale. Bwana apewe sifa. Na ule msumari anakuja anaweka vitu zake, anatafuta vitu ambaye vitu zinalete harufu mbaya, anakuja anaweka pale. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tajiri akaangalia akaona hii maisha ni ngumu. Akamuita akamwambia, mimi nilikuuzia nyumba, lakini huyu msumari sijakuuzia. Bwana apewe sifa. Shetani anaweza tumia mbinu mingi. Haleluya. Kwa sababu ya msumari ule ulibaki, heri tuung'oe, Yesu aingie ndani. Bwana apewe sifa. Heri ing'olewe kwa sababu tajiri hakukuwa na furaha, kwa sababu anaweza kuenda huko, aende Kiamaiko akuje na mara, aende mahali pengine akuje na vitu vingine, atoke hapo aende kwa samaki akuje na mara ya samaki, na ndio inanuka baya. Bwana apewe sifa. Aweke pale. Tajiri kweli atatosheleka mahali pale. Yesu wetu ndio tajiri. Haleluya. Yesu ni tajiri na hawezi kuwa mahali pale akiona kuna kitu ambaye haifai. Bwana apewe sifa. Na Mungu atawabariki sana. Na Mungu atawainua. Hebu tusomee hiyo mstari wa 20. Ati Yesu ako mlangoni.
Tusome. Nitasoma. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Amen. Ako mlangoni anabisha. Bwana apewe sifa. Na ukifungua anaingia ndani, anakula pamoja na wewe.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata mimi ninatafakari kukaa na huyo ufalme wa Mungu, kukaa na Yesu Kristo mahali pale, kwa sababu nimevugua, kuna mambo inanitatisha, na nikiondoa Yesu atakula pamoja na mimi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pigia Kristo makofi. Yeye ni Bwana wa mabwana. Alikuwa na mfalme mmoja, na huyu mfalme wakati akavikiwa na wakati wa birthday ama birthday party. Haleluya. Tumeshakuwa na mmoja wetu akiwa hapa na akawa na birthday. Haleluya. Na hiyo siku tukakula nini? Tukakula keki. Sema tukakula keki. Bwana apewe sifa. Lakini Herode alikuwa mfalme, akawa na siku yake ya kusherehekea ile siku ya birthday yake ili alizaliwa. Bwana apewe sifa. Na akaita watu wengi, akaita watu waje karamu, akaita watu wengi, hata mafarodhi wengine, hata viongozi wengine, awakanywa mahali pale, wakakaa pamoja na yeye. Haleluya. Hebu tusome tusikie. Marko 6 tuanzie pale mstari wa 14.
Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Elija, wengine walisema huyu ni nabii, au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka.
Amen. Bwana apewe sifa. Aliye Herode alisikia habari ya Yohana. Bwana apewe sifa. Ukumbuke Yohana wakati alizaliwa, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuhubiri injili ya Mungu, akisema, akiambia watu, tengenezeni njia za Bwana, tengenezeni mapito ili Yesu apitie. Watu wa Mungu, wakati ufalme wa Mungu uko ndani yako, haleluya, hakuna kitu kinaweza kukutishia. Bwana apewe sifa. Labda wewe uwe muoga, labda wewe uwe na shida na huyo Mungu unayemuita. Hebu tuendelee.
Mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa.
Amen. Hebu tazama, alikuwa amewekwa hata jela. Bwana apewe sifa. Mtu wa Mungu ukiwekwa jela siku ya leo, unaanza kunugunika. Huyu mtu wa Mungu hakunugunika hata akiwa jela. Ukiletewa shida unaanza kunugunika. Bwana apewe sifa. Hii sio wakati wa kunugunika. Hii ni wakati mzuri wa kunena na Mungu wako. Hiyo ndio wakati mzuri, wakati wa kumwambia Bwana, karibu na wewe ndio ninastahili kukaa. Herode aliambiwa hata kama ni mfalme, akaambiwa achana na bibi ya ndugu yako. Hebu tuendelee tusikie.
Mstari wa 18. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa amekimvizia, akataka kumuua asipate.
Hebu tuendelee.
Maana Herode alimuogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki.
Haleluya. Herode alimuogopa kwa maana alijua huyu ni mtu wa Mungu na ni mtu wa haki. Tenda haki, enda mema. Bwana apewe sifa. Ukitenda haki, Mungu anaangalia hiyo haki umeyatenda. Bwana apewe sifa. Herode akanugunika. Kwa sababu gani? Huyu mtu wa Mungu hata akiwa gerezani Hata akiwa ndani ya shero. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakati aliiba huyu msichana wa Herodia, akaiba vizuri, akaenda kwa baba yake. Baba yake akamwambia kile unataka nitakupatia. Akatoka hapo akaenda kwa mama yake, akamwambia mama, akamuuliza mama, nitise nini? Haleluya. Akamwambia enda umwambie baba unataka kichwa ya Yohana ikiwa imewekwa ndani ya beshen. Bwana apewe sifa. Huyu mtu wa Mungu mpaka angekufa, lakini kichwa ameitisha. Atafanya nini naye? Sio kukula, ataenda kukula kama ni ya busi. Sio kukula, ataenda kule kama ni ya ng'ombe. Hii ni kichwa ya mtu. Watu wa Mungu, wakati unadharauliwa, kuna siku Mungu atakutetea. Wakati unachukiwa, kuna siku Mungu atasimama na wewe, na waseme kweli sio yeye, na useme ni mimi. Bwana apewe sifa. Magonjwa inaweza kukutishia, shida inaweza kukutishia. Bwana apewe sifa. Na usione Mungu kwa sababu unasikia mwili unauma. Bwana apewe sifa. Hata kuomba uwezi. Bwana apewe sifa. Hata kuomba ufanye nini? Hauwezi, kwa sababu wakati shida inatokea, unaangalia ni wapi ninaweza enda, ni wapi ninaweza kimbia. Lakini watu wa Mungu, wakati mnaambiwa kujeni kwa kesha, unaweka hakiba ya maombi. Bwana apewe sifa. Unakumbusha Mungu, naye Mungu anakumbuka na anakutendea mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
Mstari wa 20. Maana Herode alimwogopa Yohana akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata
Herode alikuwa akisikiliza Yohana kwa furaha, kwa maana alijua ni mtu wa haki, mtu wa Mungu. Wacheni tuwe watu wa haki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu akikutendea jambo, kubali kushuhudia. Heri mwingine ako na shida kama hiyo, kama Mungu alikutendea, akisikia ukishuhudia, hata yeye mwenyewe anaona kweli, anawa na imani, atatendewa vile ulitendewa. Yohana alikuwa mtu wa haki. Hata kama kwamba Herode alikuwa anampenda sana, kuna mmoja hakukuwa anampenda. Bwana apewe sifa. Yeye mwenyewe ndio alijua yale ameitanishwa na Mungu. Yeye mwenyewe ndio alijua yale Mungu atamtendea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna mambo mengi iko mahali hapa. Kuna mambo mengi. Huyu Herode, kumbuka wakati wa Yesu. Yesu wakati alizaliwa, Herode anataka kumfanya nini? Kumumaliza. Herode amesikia kuna mfalme wa Yahudi amezaliwa na anataka kumumaliza. Amemaliza Yohana, naye Yesu anataka kumfanya nini? Kumumaliza. Watu wa Mungu. Haleluya. Herode ajarara. Herode hajafanya nini? Ajarara. Hebu tazama wakati wa ukuta wakati Nehemia aliamua kujenga ukuta wa Yerusalemu. Hebu tazama, kuna Tobia, akina Tobia wako mahali pale, Sanibalati ako mahali pale, anasema hata hii ukuta Wayahudi aya hinyaru, hawa Wayahudi wao wakode Kweli wanaweza kutengeneza huu ukuta? Bwana pewe sifa. Hawawezi. Lakini anawaudhi ati hawezi. Kwa sababu gani? Bwana pewe sifa. Akasema hata bweha akipitia kwenye ule ukuta, ako na roho ambaye roho shavu, ati Wayahudi hawa wakonda wanaweza kutengeneza ukuta. Unavunjwa moyo, lakini utaendelea. Bwana pewe sifa. Akaanza kuwavunja moyo, lakini mambo inaendelea. Bwana pewe sifa. Tunaendelea. Ati bweha, ukisikia mahali hanatajwa bweha, hiyo ni roho ambaye sio roho nzuri. Roho inakuja kwa njia ingine ambaye huwezi jua. Bwana pewe sifa. Maana inajificha, anajaribu lakini hawakukufa moyo. Anawavuja moyo lakini hawakukufa moyo. Kwa sababu gani? Walisimamisha ule ukuta, na waliposimamisha ukuta ya Sanbalati na Tobia wanajaribu kukuja kuambia hii ukuta hamutaujenga. Wakajiandaa wakapigane vita. Bwana pewe sifa. Wakati walijiandaa, naye Nehemia akaambia wana wa Israeli ama watu wa kujenga ukuta, tutajenga na silaha ikiwa mkononi. Chukua silaha yako na ukijenga usiweke silaha chini. Ninaweza kuweka silaha hapa na ninajenga. Bwana pewe sifa. Haleluya. Ninaweza kuweka silaha hapa ili adui akija, ninaweka vitu ya mjengo chini na nichukue silaha na nijikinge na ile silaha. Bwana pewe sifa. Haleluya. Usiweke silaha chini ya maombi, usiweke chini. Bwana pewe sifa. Tuendelee.
Mstari wa 21. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia, akacheka akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Mstari wa 23, akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu.
Amen. Bwana pewe sifa. Hata nusu ya ufalme ule alikuwa akitawala. Niombe chochote ungetaka. Niombe kitu yoyote unataka na nitakupatia. Nitakupatia huo urithi. Bwana pewe sifa. Na alipotazama akaona kweli, kwa maana aliimba vizuri sana. Haleluya. Na akasimama na akasema chochote unataka. Mungu anasema siku ya leo, chochote unataka kutoka kwake ameiashiria katika jina la Yesu. Ameiashiria, aliashiria kwa maana huyu ni mfalme. Na je, mfalme wetu aliye juu mbinguni, haleluya, akitukubalia tuitishe chochote tunaweza, hata kama ni urithi, hata kama ni nini, ako tayari kutupa. Bwana pewe sifa. Ameachilia siku ya leo. Bwana pewe sifa. Alitazama hata kama kwamba alimpenda Herode, hata kama kwamba alipenda Yohana, Bwana apewe sifa. Naweza kukupenda, lakini vile Mungu anaweza kukupenda sio mimi vile nitakupenda nitakuwa na chaka na wewe, lakini Mungu akikupenda hakuna chaka hata moja. Bwana apewe sifa. Maana Yohana wakati aliishi kwa sababu ya kuambia watu tengenezeni mapito ya Bwana. Anakufa nini? Kwa sababu ya maono. Bwana apewe sifa. Anakufa kwa nini? Kwa sababu ya kuona. Anamung'oa macho na yeye anaendelea kuona. Anamung'oa macho hii ya mwili na yeye anaendelea kuona, kwa sababu mtu wa ndani anaona. Bwana apewe sifa. Unaweza funuliwa mambo na uombe na Mungu atende mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Herode alikuwa anampenda Yohana, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anasuia. Bwana apewe sifa. Alikuwa anasuia na ndio anaamua, wacha, unataka nini? Nataka kichwa ya Yohana. Ya nini? Bwana apewe sifa. Kichwa unataka ya nini ya mtu wa Mungu? Mpaka Herode alitazama akaona, akatuma askari, edeni katika shero, na Yohana alikuwa shero, wakamkata kichwa na wanafunzi wake wakamchukua wakaenda wakamzika. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Mstari wa 24. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaenda kwa mama yake akamuuliza, niitishe nini? Niitishe nini mama? Akamwambia, enda kwake umwambie ninataka kichwa ya Yohana. Ni ya nini? Kichwa ni ya nini? Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, siku ya leo Mungu ananena na wewe. Haleluya. Na anakutia nguvu kwa sababu ya uwezo ulikuwa na Yohana. Bwana apewe sifa. Yohana alikuwa na uwezo mwingi kwa sababu alikuwa na maono na alikuwa akiona. Na wakati anaambiwa aende akatwe kichwa, anakatwa kichwa kwa sababu ya maono, kwa sababu anasuia mambo mabaya, mambo machafu yasifanyike. Lakini watu wengine wanataka kuendelea. Bwana apewe sifa. Lakini sijasema kanisa hili. Kanisa hili limefundishwa kugojea Mungu. Bwana apewe sifa. Mumefundishwa kugojea Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Yohana hata kama kwamba angejaribu angeweza. Bwana apewe sifa. Yesu alisulubishwa due tuwe pale. Hebu tazama, watu wa Mungu ndio wanakutwa na mambo. Nehemia alipotazama ati akajenge ukuta, Sanbalati na Tobia wakatazama ukweli, na Yohana alikuwa amefunga na akaomba hili akienda kwa mfalme akubaliwe kujenga. Bwana apewe sifa. Hata kama kwamba alipatiwa askari aende nao, askari hakukuwa na shida. Bwana apewe sifa. Alikuwa ameomba protection ya Mungu, Mungu vile atamulinda. Haleluya. Maana hata kama walikuwa na yani kumwambia ati uwezi kujenga, hata kama walikuwa akimwambia hata ukijenga mbweha anaweza kutembelea hiyo ukuta na uporomoke. Haleluya. Bweha, sijui nitatumia jirani, kwa sababu bweha anakuaga na ni wara.
Anakuaga ujaja. Asante and God bless you. Anakuaga na ujaja. Herode akawa na ujaja, Bwana apewe sifa. Na bweha akawa na ujaja kwa sababu ndio aliwaambia hata bweha akipitia kwenye ule ukuta, na ukuta umejengwa na mawe na simiti, hebu niambie bweha, mbona hakusema simba? Mbona hakusema mnyama mwingine? Anasema bweha, maana bweha ni mtu anakuaga na ujaja. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Na Mungu hawezi kuachilia watu wake. Na Mungu hata kuachilia siku hata moja. Mungu atatembea na wewe mpaka mwisho wa dahari. Ukubali akushike na mkono wake, mtatembea na yeye. Bwana apewe sifa. Na usiwe muoga. Bwana apewe sifa. Bwana anatumia ujanja. Herode anatumia ujanja. Hebu tazama, alishika Yohana na akamuua. Akashika Petro na akamuweka ndani. Huyu Herode. Bwana apewe sifa. Alimshika kwa sababu gani? Akamshika Yohana brother ya Yakobo akamuua. Akashika Petro na akamuweka ndani. Bwana apewe sifa. Wakati Petro alishikwa na akawekwa ndani na akawekwa katika ulinzi mkali. Bwana apewe sifa. Kuna ulinzi wa Mungu. Kuna ulinzi wa Mungu, anakulinda usiku na mchana. Bwana apewe sifa. Mahali unapitia kuna wanyang'anyani, kuna wakora, lakini Mungu anakulinda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alipomshika Petro akamweka ndani, naye kanisa iliendelea na kuomba. Kanisa ikaendelea kuomba, kanisa ikaendelea na kuomba na kumuita Mungu. Watu wa Mungu, wakati tunaita Mungu kwa sababu yako, kwa sababu ya ule mwingine, Mungu husikia na analinda wewe. Bwana apewe sifa, kwa sababu yeye ni Mungu na apokei rushwa. Bwana apewe sifa. Petro angeweza kutoroka mahali alikuwa amewekwa pingu na amekalishwa na askari wanne. Mahali pale angeweza kutoka, angeweza kutoka, lakini kanisa ilisimama na Petro ikamuombea, naye Mungu akawachilia, haleluya, uwepo wake. Wale askari wakujua Petro amefunguliwa, Petro amewachiliwa. Haleluya, hawakujua. Hata Petro yeye mwenyewe hakujua. Lakini akifika lango la mwisho akajua kweli mimi siko korokoroni, nimetoka korokoroni. Bwana apewe sifa. Wakati kanisa wale walikuwa wakiomba, wakati Petro alibisha, haleluya, msichana mmoja akaambiwa, hebu enda ukaangalia ni nani huyu anabisha. Akakuta ni nani? Ni Petro. Walishangaa. Kwa nini walishangaa? Ni nani anaweza kushikwa na Herode amuachilie? Herode alikuwa kila wa kuua, Bwana apewe sifa. Lakini Petro ametoka korokoroni kwa sababu yako, kwa sababu ya ule mwingine. Bwana apewe sifa. Kanisa, wakati mnaomba, mambo mengi, mambo makubwa inatendeka. Usiogope ndugu yangu, dada yangu, usiogope. Simama imara, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Wakati unasimama, hata uleteo ripoti gani, haleluya, sema Yesu ako hai. Bwana apewe sifa. Uleteo ripoti gani? Yesu ni yeye mwenyewe, ni yeye kesho, ni yeye leo na ataishi. Bwana apewe sifa. Shaitani anaweza kukuletea ripoti mbaya, haleluya, na unaanza uoga. Usiwe mtu wa uoga. Simama imara, na Mungu atasimama na wewe. Tetea Mungu naye Mungu afanye nini? Akutetee. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pigia Kristo makofi. E Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. E Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. E Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. E Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. E wokovu tumepata katika lile jina. Wokovu tumepata katika lile jina. Wokovu tumepata katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Na Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. I Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. I Bwana wa mabwana ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyo ndio Bwana wa mabwana. Bwana apewe sifa. Na Bwana wa mabwana atishwi na jambo lolote. Bwana wa mabwana anaposimama, haleluya, wewe unaweza tishika, lakini unapomtazama Bwana wa mabwana atishwi na jambo lolote. Bwana apewe sifa. Atasimama na wewe mpaka mwisho wa dahari. Atakupigania mpaka mwisho wa dahari. Bwana apewe sifa. Na sioni haya wakati tunakiri yeye ndio Bwana wa mabwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mahali popote atatuambia tuende, tutapasua. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni yeye ametuita, ni yeye ametuchagua, ni yeye, hatuna Mungu mwingine bali ni yeye. Bwana apewe sifa. Nehemia akawa anatishiwa kwa sababu ya ujanja, Ujanja walikuwa naye. Bwana apewe sifa. Tobia na Sanbalati walitumia ujanja hili Nehemia atijenge nini? Atijenge ukuta. Bwana apewe sifa. Naye shaitani anaweza kutumia ujanja tusije tukafaulu mambo yale yote tumepanga katika mwaka huu, lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Herode akatumia ujanja, lakini siku moja yeye alikuliwa na wadudu na akakufa, hata akiwa mfalme. Bwana apewe sifa. Yeye hata akiwa mfalme alikuliwa na wadudu na akafanya nini? Na akakufa. Tunasemanga Mungu wa Elia, wacha aitwe Mungu wako. Tunasemanga Mungu wa Danieli, wacha aitwe Mungu wako. Bwana apewe sifa. Wakati ule alikuwa akiitwa Mungu wa Elija, Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hao wote ni kusoma tunasomanga maneno yao. Bwana apewe sifa. Wacha siku ya leo aanze kuitwa Mungu wako. Na akiitwa Mungu wako utatembea bahari. Bwana apewe sifa.
Mstari wa 26. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia.
Amen. Bwana apewe sifa. Kwa sababu alikula kiapo. Kuna jambo inatishia watu wa Mungu. Wakati unaamua na unakula kiapo mbele za Mungu. Haleluya. Na hii ndio kitu ambaye inakula watu. Ulisema utafanya lakini hukufanya. Bwana apewe sifa. Ulisema nitafanya kazi katika nyumba la Bwana. Nitanunua hiki nipeleke katika nyumba la Bwana. Nitafanya hivi ili nifurahishe Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Hebu tazama. Ulisema na mdomo yako na Mungu alisikia, lakini haukutimiza ile ahadi. Bwana apewe sifa. Au kutimiza ile ahadi. Lakini Yohana alitazama kwa sababu hata kama ninampenda Yohana, mpaka nitimize ahadi. Sijui ni jambo gani ulimwahidi Mungu na hukutimiza. Bwana apewe sifa. Yohana, Herode alitimiza ahadi kwa sababu ni kitu alikuwa ameahidia Mungu. Uli atasimama na aibe vizuri, na uli atashida. Bwana apewe sifa. Na akaamua atapatiana siku ya leo. Ni jambo gani ulimwambia Mungu, nitatenda, nitasimama hivi, Mungu ukinibariki nitasimama na hili, Mungu ukinibariki nitasimama njia hii. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu sijui kama ni kukosa ulikosa au kutimiza ile ahadi. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anaangalia, anaona ahadi yake. Bwana apewe sifa. Kila ulinena na mdomo yako. Bwana apewe sifa. Mungu anaangalia, anaona ahadi au kutimiza. Lakini siku baada ya siku utakuja kutimiza. Wewe mwenyewe ndio unajua kila ulimwahidi. Na ukitimisha, kuna milango itafunguka yako, kuna njia zitafunguka kwa sababu ya kutimiza ahadi. Herode alimuahidia na baki angetumisha. Ndugu yangu, dada yangu, timiza ahadi yako na Mungu. Ahadi ya Bwana kunena na lugha ni Yesu alisema, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Bwana apewe sifa. Ahadi ya Mungu, wewe ndio ulimuahidia na wewe ndio ulisema na mdomo yako. Bwana apewe sifa. Na kuna siku ambaye ile ulinena, Mungu anaangalia ahadi zake na yeye na wewe. Bwana apewe sifa. Na ukitimisha, pengine unaweza kusema wacha ni withdraw ile ahadi, uweke ahadi ingine. Bwana apewe sifa. Lakini timisa, mpelekane na Mungu na Mungu atakubariki na atakudumisha, na wema wa Bwana utakutosha, huduma ya Bwana itakutosha. Bwana apewe sifa. Heri kila Mungu ulimuahidia, timisa. Unapotimisha, kuna milango Mungu anafungua. Bwana wabariki na watendee mambo makubwa na mambo ya ajabu. Haleluya. Simama na miguu yako. Baba yangu, tazama watu wako Mungu wa mbinguni. Ninawakabidhi mikononi mwako Jehova. Ninakuita bali ukasikie kilio za mioyo ya watu wako Baba. Baba, ninawabarikisha mbele zako Mfalme. Kile wangehitaji Mungu wetu Baba, wacha wakapokee katika jina la Yesu. Baba, ukawainue kila jambo liko mikononi mwako Jehova. Shida zao ni Mungu wa Israeli, titatue Mungu wangu na Baba yangu, ukawawezeshe maana uko na nguvu, ukawaongoze maana uko na uwezo, katika jina la Yesu. Baba, ninaitisha connection ya mbinguni Jehova na hapa ulimwenguni Jehova. Baba, tenda utukufu kakurudie katika jina la Yesu. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wako. Wewe unaponitazama ukiwa kwa runinga lako, wewe unaponitazama, kama umesikia hili neno na ungetaka kuokoka siku ya leo, sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, uniokoe, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, niandike upya kwenye kitabu cha uzima, nami nitakuishia nikilitukuza jina lako, nikilinua jina lako, na ni katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, watazame watu wao wako Mungu wa mbinguni.
Hao wamepokea uponye, hao wamepokea wokovu siku ya leo. Baba yangu kawatembelee, Baba yangu kawainue katika jina la Yesu. Baba, twakuheshimu kwa sababu ya watu wako. Baba, twakuinua kwa sababu ya watu wako. Watu wao ni wako, Mungu wa Israeli. Watembelee na uwawezeshe, maana uko na nguvu na tena uko na uwezo. Katika jina la Yesu. Unaponitazama, kuna namba iko mahali hapa. Hebu itazame hiyo namba. Unaweza kutuma prayer request, unaweza kutumia sadaka yako ukutuma hili nayo injili iweze kuendelea. Bye bye, see you next time and God bless you.